Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii ni video ambayo ikionyesha Aziz Ki akiwa na familia yake wakiwa wanaingia katika swala zima la ndoa. Leo ni siku ya ndoa. Leo Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto wamefunga ndoa. Kwa hivyo hapa ni kipindi wanaingia na unaweza ukaona hapo watu hapo katika vyuti vyao, watu hapo katika kanzu zao na pendeza kweli kweli. Kama huyu hapa anasema injinia hacheki na kima. Kwa sababu injinia bwana aliweza kusakamwa sana na mama yake Aziz Ki kwa kile ambacho aliweza kukiandika mama yake Aziz Ki kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba injinia ameweza kupanga harusi ya Aziz Ki pasipo kushirikisha ndugu kutoka kwao Aziz Ki mpaka mama yake mzazi aliyemzaa hajaweza kushirikishwa. Sasa huyu hapa anasema injinia acheki na kima, acheki na wowote, kwa sababu kwamba huyo shaka ni handsome kweli kweli. Yakasema pia kwamba kama una uhuru kwa sababu kwamba sio siri bwana, hawa jamaa leo wamezurura ise, siku nzima wanazurura tu na jua lote hili. Huyu akasema pia kwamba kashaolewa bwana, anasema mezeni moto msompenda. Kwamba wale wote ambao wasompenda basi wameze moto, lakini ndo hivyo kashaolewa. Huyu akasema kwamba mganga wa Hamisa Mobetto na mimi namtaka jamani, Aziz Ki ametolewa ufahamu wake kabisa ise, kwa sababu kwamba mganga hatoi riziki, safisha nafsi yako maidia. Akasema kwamba makolo chuki mpaka kwenye ndoa tumewastiri, hamna haya nyie, kwa sababu kwamba mashabiki wa Simba wengi wanaombea mabaya hii ndoa ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba kikubwa imepita salama, alhamdulillah. Mimi naona ni Hamisa Mobetto, maana alikuwa anaenda kuwa gazeti la jioni. Mimi naona ni Hamisa Mobetto maana ndo alikuwa anaenda kuwa gazeti la jioni, sio mchezo na watoto wawili juu, alafu mseme eti kafata pesa aga. Yakasema pia kwamba tunachojua wote ni wanapendana, kwa sababu kwamba wamependezana kweli kweli. Hamisa kampenda Aziz Ki sana tu, tena sana tu, yani mpaka kwa mifupa. Anasema kwamba nyie ambao mnaongea maneno ya shombo na maneno ya chuki acheni. Sema kwamba mpeni baraka, msifuni mwenzenu kwa jambo jema. Kwa sababu kwamba Aziz Ki kapendeza sana hadi macho yake tu yanaonesha. Yakasema kwamba anasema kwamba sijui tumwambie ukweli Aziz Ki au tumwache kidogo. Huyu akaja akasema yakasema pia kwamba ila Hamisa bwana kavunja rekodi katika mastaa wote hapa Tanzania. Dada ana nyota hatari. Mwezi huu ni wa ndoa tu. Anasema kwamba Hamisa ndoa yake ikadumu milele. Yakasema pia kwamba kaweza, kaweza, kaweza tena. Hongera sana Hamisa kutuheshimisha mishangazi. Leo watoto 2000 walale. Anasema leo ni siku yetu sisi mashangazi. Misa wetu kivutio chetu, tunakutakia ndoa njema. Anasema kwamba na huyu akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba au kualikwa Wolper so tulia. Yakasema kwamba Mungu akawe nguzo kwake katika hili ameweza. Hii dunia anayoingia ina kila aina ya vitu. Ina furaha, ina karaha, ina maudhi, gubu na mengine mengi sana. Lakini ukimweka Mungu mbele au ukamkabidhi awe mlinzi wako wa maisha yako, Anasema kwamba hawatapungukiwa na chochote daima. All in all, anawatakia ndoa njema. Ameweza sana mashallah, so happy for this girl. Huyu akasema kwamba lazima waachane tu, ndoa chawi hawa. Jamani, chuchu zinaniwasha mno, ni Zania Zuchu. Sasa kwamba yani dada unaonaje kwamba yani dada unaona jana kwamba unaona jana umefurahi sana kuolewa, huenda unajua changamoto za kulea watoto bila baba. Mungu akubariki sana, maana inaonekana maneno yako yanatoka katika ndani ya moyo wako na sio ya kinafiki. Hongera sana Hamisa Mobetto, hongera sana Hamisa. Unasumbuliwa na tatizo la uzazi, karibu sana tukuhudumia. Okay. Tumefurahi sana, kupendwa ni raha sana. Tunamkaribisha kwenye hili chama Tamba Hamisa. Kijana wa watu alikuwa anatulingishia mapaji yake, ila ulivo pita nayo. Anasema hata akikunja bukta inapwaya. Yakasa pia kwamba sawa, sawa, ila mke wa Mwijaku leo atalala sebleni, maana Jaku Boy lazima akorome usiku mzima. Yakasa kwamba mkaribishe kweli, maana huku ni no maigizo, ni real life na hadi kwelikweli. Aziz Ki mpila utawale na mke achukue. Anasema kwamba wenye nchi yetu jamani. Huyu akaja akasema kwamba Tanzania 2 Burkina Faso 0, mchezo bado haujaanza. Akafata pesa tu hapo, hakuna chochote alichokifata. Zikiisha pesa kwa Aziz Ki anakimbiwa huyo. Anasema ni mwendo wa Kasongo weo. Akasema kwamba Jux na Hamisa wamewakilisha vyema taifa letu, safi sana.